Jambo la pili, kumtumikia Mungu. Hili ni jambo nyeti pia. Hili ni jambo nyeti kwa vijana. Maana moto unapowaka ndani yao, wanatafuta kumtumikia Mungu, inaleta shida hii. Luka 10:38 mpaka 42 ni habari unayoijua kabisa ya Marta na Mariamu. Ule mstari wa 39 ukianza ule 38 anasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake, akisikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamjibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Nilifundisha mahali nikasema, usifanye kosa hili unapotaka kumtumikia Mungu, kwa sababu ni kosa ambalo mtu yoyote anaweza kufanya, na hasa tunapokuwa vijana namna hii, moto wa huduma na wito unawaka ndani na huna mtu karibu wa kukusaidia. Unajua, unaweza ukawa kanisani kwako, unaweza ukawa unaenda kwenye fellowship, unaweza kuwa kwenye kikundi cha maombi na wenzako, unaweza ukawa kwenye kikundi cha uimbaji na wenzako. Moto unaowaka ndani yako mtu asijue, mahangaiko ya utumishi ulionayo mtu asijue. Na wengi wakisikia wito wanafikiri ndio saa ya kuchomoka. Kuna hatua bwana katika kumtumikia Mungu. Ukiitwa, ukijua ya kwamba umeitwa, kitu cha kwanza ni kuitika. Haleluya, ni kuitika, sio kutumika. Watu wengi wanaanza kutumika hawajaitika. Lazima uitike bwana, lazima uitike, lazima uitike. Ukiishaitika, iko hatua inayofuata ambayo watu wengi sana wanaipuzia, wanakwama. Ni hatua ya Mungu kujitambulisha kwako. Unajua kuna tofauti ya kuokoka na Mungu kujitambulisha kwako kwa ajili ya utumishi. Usifanye mchezo kumtumikia Mungu bwana. Kuna gharama, kuna vita, kuna mahali pengine utapita pagumu mno. Kama huna uhakika ya kwamba Mungu amesema na wewe, huwezi kupita. Utasimama tu, au utarudi nyuma, au utakwama, au utakimbia. Usije ukamcheka Elia alipokimbia. Ameteremsha moto, ameteremsha moto. Halafu yule mwanamke aliposema ngoja nimkamate, nitakata kichwa, Elia alikimbia. Usije ukamcheka. Na wewe unaweza kukimbia kama vile wengine wamekimbia, wengi tu wamekimbia kwa sababu wameanza kutumika kabla Mungu hajajitambulisha. Kasome habari za Musa. Mungu alipoita Musa aliitika. Mungu hakusema naye mpaka Musa alipoitika. Kile kijiti cha moto kiliendelea kuwaka mpaka Musa alipoitika, akageuka. Mungu akajitambulisha, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alijitambulisha. Akiisha jitambulisha, akueleza alichokuitia. Haleluya. Akueleza alichokuitia, azungumze na wewe juu ya wito wako. Marta na Mariamu walikorofisha hapo tu. Marta, Biblia inasema alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Mariamu ameketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Halafu Yesu akasema, wewe unanitumikia sawa, huyu amechagua fungu lililo bora zaidi. Kwa lugha nyingine, kwa kuto kuchagua kunitumikia kwanza, amechagua fungu lililo bora, kukaa anisikilize. Ninakupa shauri, kaa Kwenye magoti, kaa kwenye neno la Mungu kabla hujachukua hatua. Unaposikia wito ndani yako, sema kama vile Samuel alivyosema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Halafu tulie, usiwe na haraka. Ngoja nikueleze kitu bwana. Kadri unavyomtumikia Mungu utagundua ya kwamba kazi ya Mungu haitafutwi. Hujawahi kuona vijana wanakaa wanasema sijui weekend hii nikahubiri wapi? Hujui Mungu aliyekuita. Sijui nikahubiri wapi. Unajua kukaa kaa bila kumtumikia Mungu hakufai bwana. Hakufai bwana, lazima uchemke. Ninakueleza kitu ambacho kimenipata mimi mwenyewe. Kuna wengine wito tu ukija mara moja anataka kwenda kusomea uchungaji. Utafikiri watumishi wa Mungu ni wachungaji peke yao. Ukienda kusomea uchungaji na Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, si utapata shida tu. Mwinjilisti na mchungaji ni huduma mbili tofauti. Na mtu asije akakudanganya kwamba mwinjilisti akipata cheo anakuwa mchungaji. Hicho sio kibiblia. Hii ni taratibu za madhehebu ya huku, wala huhitaji kugombana nayo, ni madhehebu tu. Kibiblia mwinjilisti ni mwinjilisti, mchungaji ni mchungaji. Ni huduma haziingiliani. Sasa Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, unaenda kusomea uchungaji. Hii si ni hatari tu? Au hujafahamu tofauti yake? Mwinjilisti hatulii, mzigo wake watu waokoke. Baada ya kuokoka wanakuaje? Huo sio wa kwake. Mchungaji mzigo wake ni kondoo. Kondoo maana yake watu waliookoka. Mzigo wake wanakula nini? Mzigo wake wanaishije? Mzigo wake ni mtu mmoja mmoja. Kama hawakuonekana kanisani hawafuatilii. Mzigo wake ni hali yake ya kiroho. Hana mzigo wa kuona watu wengine wanaokoka kama vile alivyo na mzigo watu waliookoka wakue. Ni vitu viwili tofauti. Sasa kama unataka kuoa au kuolewa, chunga hivi vitu. Kama wewe ulipangiwa kuolewa na mwinjilisti ukaolewa na mchungaji, au mume wako akakorofisha wito wake akaenda kusomea uchungaji, jasho itakutoka. Nyumba zao tofauti. Biblia inasema enendeni kama mlivyoitwa, sawa sawa na wito wenu. Kama umeitwa kuwa mwinjilisti, tembea kwenye tabia hiyo. Umeitwa kuwa mchungaji, tembea kwenye hiyo tabia. Ngoja nikueleze kitu bwana. Nyumba ya mchungaji ni kama kituo cha polisi, si mnafahamu? Ina wageni masaa 25. Haina usiku wala mchana. Haina cha kusema tumelala sasa. Wageni wakifika mjini hawana mahali pa kulala, wanasema kuna nyumba ya mchungaji karibu hapa. Hamna cha kusema unajua saa ya chakula, tunakunywa chai ya asubuhi, chakula mchana, chakula jioni. Nyumba ya mchungaji haina kitu cha namna hiyo. Masaa 24 jiko linawaka. Akitoka huyu ameingia mwingine. Na akiingia nyumbani kwa mchungaji anategemea apate chai. Sasa mke wa mwinjilisti nyumbani kwake hana wageni kwa sababu yuko safarini mara kwa mara. Sasa kama umeitwa ukaolewe na mke wa mchungaji, au tuseme umeitwa uolewe na mke wa mwinjilisti, Mungu hajakuwekea ndani yako ule ukarimu na uvumilivu wa kuvumilia wageni wasiokuwa na taarifa. Utakapoolewa na mchungaji utagombana na mume wako kila siku. Maana utakuwa unasema sasa hawa wageni si wewe unaniambia, si wewe unaniambia. Ye mwenyewe hajaomba waje, wamejaa hapo tu. Unaanza kukasirika, unaanza kuchukia, unagombana na mume wako, kumbe mmekosea wito. Lakini kama umeitiwa huduma hiyo, Mungu anakupa mke ambaye atavumilia wageni, hatachoka, atawajibu vizuri. Akichoka Mungu anamtia nguvu, maana ni wito wake. Haleluya. Kama umeitwa kuwa nabii, hiyo ni ofisi nyingine. Watu wengine wanafikiri manabii hawapo. Wapo, wapo. Ila sasa unajua, kwa sababu watu wamezoea kuita wachungaji, wainjilisti, walimu, ukisema manabii watanyanyuka wachache sana kama wapo na kama wana ujasiri wa kusema. Lakini wapo. Tabia yake ni hii: hajui kukaa na watu, hajui kukaa na watu. Anajua kukaa na Mungu zaidi kuliko kukaa na watu. Ni mtu mkimya, hana marafiki. Ni tabia ambayo watu hawawezi kujua. Ndio maana Mungu akikuitia hiyo ofisi ni ofisi ngumu, maana wenzio hawatakuelewa. Kila wakati uko peke yako peke yako tu, uko peke yako peke yako tu. Unataka ukae kwenye maombi, ukae kwenye neno. Ukinyenyuka asema Bwana. Ukinyenyuka asema Bwana. Uwe na uhakika kitu Mungu alichosema. Sasa kama umeolewa na mwanaume wa namna hiyo, Na wewe ulitakiwa uolewe na mchungaji, jasho itakutoka. Maana sasa ile nyumba haina wageni, mume wako sio mtu wa wageni, sio mtu wa kukaa na watu. Wageni wakija nyumbani amenuna, hajui kuongea nao. Unaweza ukamkasirikia, unasema mume wangu hapendi wageni. Ndio wito wake. Haleluya, haleluya. Kaa kwenye magoti, usifanye haraka Bwana. Mimi nilihangaika nikifikiri ya kwamba Mungu amenitia uchungaji. Nilianza kutafuta mpaka chuo cha kusomea uchungaji, nikapata, na watu wa kunilipia nikawapata. Nikaenda nikatafuta na nyumba ya kuishi na mke wangu na watoto, nikapata kwenye hicho chuo. Mungu akasema, nani alikuita uwe mchungaji? Kule wanaenda kusomea watu gani? Nikasema wachungaji. Sema, nani aliyekuita uwe mchungaji? Kwa sababu nilifikiri kumtumikia Mungu lazima ukasome chuo fulani hivi, lazima ukasome chuo fulani hivi. Mungu akasema hivi, nimekuita kuwa nabii na mwalimu. Kaa ulipo, nitakufundisha mwenyewe. Sitaki kupokeana utukufu na chuo chochote. Nitakapokunyenyua watu watauliza amesomea wapi. Watakapogundua ya kwamba ukusoma chuo chochote, utukufu wote utanirudia mimi. Haleluya! Watu wananiuliza umesomea wapi? Naambia shule ya Roho Mtakatifu. Sasa sikwambii kwenda kusoma chuo cha Biblia ni vibaya. Wako walioitwa kupita huko, wapo. Lakini mimi Mungu hakuniita kupita huko. Nilitaka kupita huko, Mungu akasema a a. Nikasema Mungu, ningejua hili mapema, si ningeacha kuhangaisha watu wote hawa, wamenishughulikia, wamenishughulikia. Sasa nifanyeje? Asema kwa nini ukukaa chini usikilize? Nikasema Mungu nisaidie, nifundishe kusikia sauti yako, nifundishe kusikia sauti yako, nisirudie hayo makosa tena. Inapofika swala la kumtumikia Mungu, Mungu ameandaa kazi, ameandaa mahali pa kwenda, ameandaa watu tutakaoshirikiana nao, sio vitu vya kutafuta. Ukikaa na Mungu wako, anajua mahali unapotakiwa kwenda, ratiba zote zako ziko mikononi mwake. Ukisikia sauti ya Mungu, utajua mahali pa kwenda, utajua wakati. Mungu atafungua milango, na akifungua hakuna atakayefunga. Vijana wengi wanahangaika hapa, wanaanza kuhangaika kumtumikia Mungu, hawajui kitu cha kufanya. Nimeona wengine wakihama hata madhehebu, wanatafuta kumtumikia Mungu. Sawa, wewe unatafuta kutumikia madhehebu, sio Mungu. Kama ni kutumikia madhehebu, hakuna shida, zunguruka unavyotaka. Unataka kumtumikia Mungu, jifunze kukaa chini ya miguu ya Yesu, jifunze. Nimeona vijana wakihama madhehebu, huduma zao zikifa. Unisikilize mtu wa Mungu. Mungu amenipa nafasi ya kushirikiana na madhehebu mengi na wachungaji wengi na watu wengi. Mimi hainisumbui unasali wapi. Uwe na amani kabisa na mimi inapokuja kwenye masuala ya madhehebu. Shetani anajua kabisa mimi na madhehebu na dini hatupatani. Anajua kwa sababu wito wangu hauko huko. Pamoja na kwamba Mungu ameniweka sasa hivi kukaa na kusali na Waruteri. Usije ukafikiri Mungu ameniweka kwa Waruteri kwa sababu amekosa mahali pa kunipeleka. Niko kwa Waruteri kwa kazi maalum na kwa kusudi maalum na kwa muda maalum, lakini sifungwi nao. Hawakuniita wao, na hawezi kunizuia kushirikiana na madhehebu mengine. Hawajui nilikotoka, hawajui Mungu alivyoniokoa, hawajui alivyonijaza Roho Mtakatifu. Wa Assemblies ndugu zangu, wa Pentekoste ndugu zangu, watu wote tu. Wewe unazungumza habari za Yesu, huzungumzi habari za Yesu, umeokoka, hujaokoka, wewe ni rafiki yangu tu. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Waliookoka rafiki zake, wenye dhambi rafiki zake. Alienda ambapo Baba alimtuma kufanya. Na ninakwambia, ninaposimama namna hiyo, sisimami kwenye miguu ya mtu mwingine yoyote, sisimami kwenye dhehebu lolote, ninasimama kwenye mwamba imara. Yesu ni mwamba imara. Na ninaposimama hapo, hakuna mtu atanibandua. Hakuna, kwa sababu hakuna mtu aliyenipa hii kazi. Kuna siku moja nilisimama mahali fulani kuhubiri. Nilikuwa nahubiri na mchungaji mmoja. Nikaona anaogopa kuzungumza moja moja kwa moja vitu vya kuokoka. Nikasimama nikasema, ninamshukuru Mungu kwa sababu sijaajiriwa na mtu, nimeajiriwa na Mungu. Kwa hiyo nitasema kile Mungu anachosema, kwa sababu sitaogopa kwamba utanifukuza kazi, nitaogopa ya kwamba Mungu atanifukuza kazi. Haleluya!
Nikasema usipookoka huendi mbinguni, hata kama watu wa dhehebu lako wakikwambia utaenda. Mimi nasema hivi maana nimepewa ujumbe na Mungu, huendi. Haleluya, haleluya. Nimeona vijana wakihama madhehebu. Kama ningekuwa mtu wa kuhama madhehebu, mimi ningekuwa wa kwanza, lakini Mungu alinifungua nalo. Ndio raha ya kukaa pale miguuni pa Yesu. Kuna vitu ambavyo Ibilisi anategea watu wanapotaka kumtumikia Mungu, Mungu anakufungua navyo mapema. Unapopita hubanwi na mapokeo ya mtu, unabanwa na neno la Mungu tu. Wanahama madhehebu, halafu akienda kwenye hilo dhehebu huduma yao inakufa. Kama haijafa inabanwa, inabaki kwenye dhehebu lile lile, anapewa kikundi cha vijana hapo kidogo kuongoza basi. Mungu amekupa huduma pana mno. Inawezekana ni vijana wa nchi nzima, inawezekana ni vijana wa Dar es Salaam, wa mji mzima. Wewe sasa kwa sababu umekimbia, hukutaka kutulia, umeenda umepachikwa vijana watano, hawa hawaongezeki. Miaka mitatu, minne, mitano hawaongezeki, sana sana wanapungua, na ugomvi uko pale pale. Jiulize ulikotoka. Kishaona namna hiyo, sema hivi, nilitoka sawa sawa hapa. Watu wengine hawataki kwenda mbele za Mungu kwa wazi wazi, wakikorofisha. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sawa sawa. Kama umekosea, unasema Mungu nimekosea, alafu utakuta maandiko yanasema kumbuka ulikoanguka, kumbuka ulikoanguka ukatubu. Unajua maana yake nini? Hakuna toba isipokuwa umerudi mahali ulipokosea. Mimi sijui kama unaelewa hiki kitu. Ngoja nikupe mfano huu. Fikiria umefika njia panda, kuna njia ya kushoto na ya kulia. Wewe unatakiwa kwenda kushoto, ukaenda kulia. Ulipofika nusu ya njia ukagundua ya kwamba ulitakiwa kwenda kushoto. Sasa watu wengi wanatubu pale pale kwenye njia ya kulia, wanataka kuendelea na njia ile ile. Hutakuta toba ya namna hiyo kwenye Biblia, haiko. Kumbuka ulikoanguka, unarudi kwenye njia panda. Hapa ndipo nilipoanguka. Sawa, ulitakiwa kwenda wapi? Kushoto, naenda kushoto. Halafu unaenda kushoto. Sasa kuna gharama ya kurudi toka kule uliko gundua ya kwamba umekosea mpaka hapa kwenye njia panda. Ndio gharama watu wengi hawataki kulipa. Lakini utakapotubu halafu unataka kuendelea hapo hapo, ni gharama kubwa itakupata, maana hutapata amani, hutapata furaha, hutafanikiwa hata ujitahidi namna gani. Utacheka, tutaona meno yako, lakini furaha ya Roho Mtakatifu hamna. Sifanye mchezo kumtumikia Mungu bwana. Kuna gharama yake. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, sio yetu. Ina utaratibu wake. Haleluya. Ngoja niseme point nyingine. Jambo lingine nyeti ni kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia ninayosoma inaniambia hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Haleluya. Inasema hivi, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Ngoja nikueleze hivi. Watu wengi utaona katika maisha yao ni kama vile maandiko yanasema hatuendi kwa kuona isipokuwa kwa kufunuliwa. Umeelewa kitu nilichosema? Kuna watu ambao wanaenda kwa mafunuo, sio kwa imani. Kuna tofauti ya kwenda kwa imani na kwa mafunuo. Wengi wanaenda kwa mafunuo, hawaendi kwa imani. Biblia inasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Kama ukipewa ufunuo lazima usimame kwenye imani, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake sauti yote utakayosikia moyoni mwako, iwe ni ndoto, yawe ni maono, ni mtu anazungumza na wewe, lazima yasimame kwenye neno. Yasiposimama kwenye neno, weka pembeni. Haleluya. Neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na watu hawajazi neno la Mungu, wanataka kwenda tu, wanataka kwenda tu. Unaweza kukuta mtu ameokoka miaka 5, 6, 7, 8, 10, hajui mpaka leo sauti ya Mungu. Inakuwa kuwaje? Na ndio kitu muhimu sana kati ya vitu ambavyo utatafuta kuvifahamu katika ufalme wa Mungu ni kusikia sauti ya Mungu. Maana karibu kila kitu kimezungukia hapo. Mtu anaanza kusema sijui ni mawazo yangu, sijui ni shetani, sijui ni Mungu. Wakati anahangaika namna hiyo, hakuna analoamua. Akishindwa anapiga bahati nasibu. Unafahamu bahati nasibu? Yuko mtu mmoja alikuwa anatafuta kusikiliza sauti ya Mungu Namna ya kuacha kazi. Ameomba, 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 ameomba. Sijui aliona jibu linachelewa. Akaandika vikaratasi viwili. Kimoja kimeandikwa ruhusa ya kuacha kazi, kingine kinasema usiache kazi. Akavifinyanga namna hii, akaanza kuvirusha hivi, akaanza kuvirusha hivi, alafu akafunga macho akavirusha, akaanza kupapasa papasa, akapapasa papasa, akashika kimoja akafungua, kinasema acha kazi. Akasema Mungu amenijibu. Mungu amemjibu wapi? Kama Ibilisi alikuwa kwenye hiyo meza, si anamwekea hiyo karatasi moja hapo mbele? Hajui Mungu anavyosema naye. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mwingine anapata shida, anatafuta kusikia sauti ya Mungu, habari za mume wake, halafu anasema Mungu, nikipita barabara hii kesho, atakayenichukua na gari huyo huyo ndio umenipa. Wako, usifanye mchezo wako kweli. Anaenda namna hiyo, hata agent wa Ibilisi akipiga breki, unaingia, si unasema huyu ni Bwana, si niliomba? Huyu ni Bwana, si niliomba gari nichukue? Bwana yupi? Kuna kijana mwingine akasema, Mungu ninaomba mtu atakayekuja nyumbani kutafuta kunioa akifika akaribishwe ndani, tena awe mgeni ambaye simjui kabisa. Sasa kweli mgeni akifika nyumbani unamkaribisha wapi? Si ndani. Sasa kizazi kinatafuta ishara, na Yesu alisema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ya Yona. Au hujafahamu ishara ni kwa ajili ya watu wasiookoka? Labda ulikuwa hujui. Ishara ni kwa ajili ya watu wasiookoka, iwaelekeze kwa Yesu. Kwa jina langu mtatoa pepo, ili wakiona mapepo yakitoka wamuone Yesu. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa mtu aliyeokoka, hayo ni mambo ya nyumbani mwa baba yetu, sio mapya. Lakini kwa yule ambaye hajaokoka ni ishara, ni kibao kinachomwelekeza mtu kwa Yesu. Kwa jina langu mtazungumza kwa lugha mpya. Kuzungumza kwa lugha mpya ni ishara, ili yule mtu ambaye hajaokoka atakapoona kitu kinatembea hapo hamtafute Yesu. Sasa watu wengine wakisha nena kwa lugha wanafikiri wamefika, kumbe wameshika kibao. Labda ulikuwa hujafahamu hiki kitu. Ngoja nikueleze kitu bwana. Kibao kinakaaga mara nyingi njia panda. Sawa sawa. Ni vibao vichache vichache ambavyo unavikuta kwenye mabasi. Utakuta kingine kimeandikwa Mbeya leo. Sawa sawa. Kinawekwa mbele ya basi. Afadhali ufanane na hicho kibao, maana kitafika Mbeya leo. Haleluya. Kitafika Mbeya maana kiko mbele ya basi. Kuna kingine utakikuta kule Iringa kimeandikwa Mbeya. Sasa wewe umekaa pale unasema hivi, njia hii Yesu yuko huko. Watu wakifika wanaenda kwa Yesu, wanaenda kwa Yesu. Sasa fikiria yule mtu afike hapo aseme nimempata Yesu. Amempata wapi? Amepata kibao, hajampata Yesu. Haelekee kwa Yesu. Ndio kazi ya ishara. Haleluya. Haleluya. Sasa unapotafuta kusikia sauti ya Mungu, nenda kibiblia. Hili ni jambo nyeti linawasumbua vijana, na mimi ninakupa shauri. Biblia inasema katika Waebrania sura ya kwanza mpaka ya tatu, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hapo zamani za baba zetu Mungu alisema na sisi kwa njia ya manabii, lakini katika zamani hizi amesema na sisi katika mwana. Maana yake sauti ya Baba iko ndani ya Yesu. Yesu katika ile sura ya 16 kitabu cha Yohana anasema, yawafaa mimi niondoke, nisipoondoka msaidizi haji, lakini huyo Roho wa kweli atakapokuja hata nena kwa shauri lake mwenyewe, kila atakalolisikia atawapasha habari. Sauti ya Yesu iko ndani ya Roho Mtakatifu. Maana ya kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anakisema iko ndani ya neno la Mungu. Amen. Ngoja niseme jambo lingine hapa. Uhusiano na wazazi wako. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nazungumza maneno magumu sana pale. Inazungumza juu ya kutii wazazi na kuheshimu wazazi, ili upate uheri ukae siku nyingi juu ya nchi upewayo na Bwana wako. Kinyume cha kuheshimu ni kudharau. Sawa? Kinyume cha kuheshimu ni kudharau. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 21, amdharauye mwenzake atenda dhambi. Kwa hiyo dharau ni dhambi. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 16 utasikia Musa akisema hivi, alaaniwe kila amdharauye baba yake au mama yake, Na watu wote waseme amina, na wote wakaitikia amina. Unajua maana yake nini? Hiyo laana isimame. Ukimdharau baba au mama yako ni dhambi, na hiyo dhambi inakuingiza kwenye laana, na hiyo laana inakufanya ufe mapema.